Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa. Hii bwana ni kwamba ni moja kati ya update ambazo zimetushangaza sana, nadhani hata wewe pia itakushangaza. So kuwa nami mpaka mwisho wa video hii ujue kabisa what's happening, what's popping, nini kimetokea. So huyu hapa si mwingine bali ni moja kati ya masupporters wa Konde Music Worldwide, Konde Gang, na ni pia vile vile ni supporter mkubwa sana wa Harmonize Konde Boy. Huyu hapa si mwingine bali ni Mwijaku. Bwana Mwijaku amekuja na issue mpya ambayo kidogo imetushangaza. Amefanya interview siku ya jana, na katika interview hiyo bwana amefunguka vitu ambavyo kiukweli watu wengi sana hawakuvi expect au watu hawakutarajia kabisa kwamba vinaweza vikatokea, hususan kwa msanii kama vile Rayvanny. Rayvanny bwana, unajua kabisa kwamba ameachia hit nyingine tena na mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika ulimwengu wa mziki duniani, anafahamika kwa jina la Maluma. Huyu jamaa bwana ni Mkolombia ambaye ana platform zake za social media ziko vizuri. YouTube ana subscriber milioni 28 na huku Instagram ana follower milioni 57.7. Huyu jamaa bwana ni ana balaa zito. So anaitwa Maluma. Amefanya remix ya wimbo wa Tetema, lakini wameubadilisha jina, unaitwa Mama Tetema, and then amepost katika video yake katika YouTube channel yake, na pia vile vile wimbo huo huo ni kwamba umekuwa promoted sana mpaka katika mabillboard. Nitakuletea hizo habari zote on the next video, lakini nataka pia nikwambie kwamba huyu jamaa Maluma bwana anatakiwa kuperform katika tunzo za MTV Base, ambapo huko atakutana na Rayvanny, naye pia atakuwepo katika kumsindikiza. Kwa hiyo Rayvanny naye pia atapanda stejini kuperform katika tunzo hizo za MTV Base. Sasa bwana, kitu cha kushangaza ni kwamba in spite of mafanikio yake hayo yote, Rayvanny bado kuna kitu Mwijaku amekuja kufunguka wakati anafanya interview. Mwijaku bwana amesema kwamba Rayvanny bwana amewasiliana na management ya Ibra kwa ajili ya lengo la kuhakikisha kwamba anapata show. Yani Rayvanny amefanya mawasiliano na management ya Ibra, wakina Jose wa Mipango, management ya Konde Gang na management ya Harmonize kwa ujumla, ili apate show ya kwenda kufanya ili apate nafasi ya kwenda kufanya show ya Homecoming kule Mtwara. Nafahamu kabisa kwamba Ibra bwana ameshaanza kufanya promotion ya show yake ya kule Mtwara, inafahamika kwa jina la Homecoming. Anarudi kule kwenda kuperform kama vile kutoa shukurani kwa watu ambao wamekuwa wakimsupport, watu wa kule Mtwara. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa Mwijaku bwana amefunguka kwamba Rayvanny bwana ameomba show kwenda kuperform kule. Hebu msikilize kwanza hapa.
Kaomba kampiga meneja wa Rayvanny, kaomba kampiga meneja wa Ibra Jose Mipango kapiga, bwana Jose, naomba kama itawezekana nipate nafasi mimi na msanii wangu tu perform No, kaomba pale wanao perform.
Jose Mipango. bure au?
Yeah, so hivyo ndio vitu ambavyo amefunguka Mwijaku, kwa sababu nikisema hivi hivi tu from nowhere utahisi kama vile tunaweka chumvi, lakini hicho ndio kitu ambacho kimehappen kwa mujibu wa Mwijaku. Amedai kwamba Rayvanny bwana ameomba show kwenda kuperform Homecoming katika tamasha la Ibra. Na sasa hivi tukicheki pale Instagram katika Instagram ya Ibra ameshaanza kuannounce wasanii. Sasa tunasikilizia kwamba je, atamuannounce pia Rayvanny au msanii yoyote labda wa Next Level Music ambao ndio label ambao Rayvanny anaimanage au namna gani vipi, kwa sababu pale wasanii ni wengi. Lakini pia haitakuwa kitu cha ajabu sana, kwa sababu pia moja kati ya watu ambao walikuwa karibu sana na management ya WCB alikuwa anamenejiwa pamoja na Said Fella pamoja na Babu Tale. Huyu basi mwingine bali ni Dulla Makabila. Unajua kabisa kwamba Dulla Makabila bwana alikuwa chini ya Wasafi kwa namna moja au nyingine, kwa sababu meneja wa Diamond na meneja wa Wasafi walikuwa wanasimamia pia kazi za Dulla Makabila, na hata katika matukio mengi sana ya Wasafi Dulla Makabila alikuwa anapata nafasi ya kuperform tena, anakuwa anapewa ile first priority yani. Tushawahi kumuona Dulla Makabila akiperform na Diamond Platnumz on the same stage wakiimba pamoja na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hapo ilikuwa ni ukaribu wa hali ya juu kati yake na management hii au timu nzima ya Wasafi. Lakini ghafla tu tumeshangaa Dulla Makabila bwana anaenda kuperform kule Mtwara katika show ya mtu mzima Ibra. Hiki ni kitu ambacho watu wengi sana wameshangaa kuona kwamba imekuwaje Dulla Makabila alikuwa yuko karibu sana na Wasafi lakini anaenda kufanya show Konde Gang. Sababu ni kwamba Dulla Makabila bwana kumbe ameachana na timu nzima ya Wasafi, sasa hivi anasimamiwa zaidi na Majizo, na Majizo ni moja kati ya media za Majizo, yani TVE pamoja na EFM ni moja kati ya media ambazo zimetoa udhamini mkubwa sana katika show hii hapa ya Homecoming ya Ibra kule Mtwara. Kwa hiyo obviously Dula naye pia amepigwa hiyo connection hapo ya kwenda kuperform kule, lakini pia inasemekana kwamba Rayvanny pia amejitoa WCB. Kwa hiyo huwezi kujua labda kitu ambacho anaongea Mwijaku kina ukweli, lakini tutalifuatilia hili swala, tutakuletea update zaidi kuhusiana na hiyo situation kama ina ukweli au la. Lakini mpaka sasa hivi katika show ya Homecoming ya Ibra bwana, wasanii ambao wameshakuwa announced ni pamoja na Dulla Makabila, Barnaba Boy Classic, bila kumsahau Angela the Black Angel kutoka Konde Gang. Pia vile vile yuko Lina, yupo huyu hapa anakwenda kwa jina la Kili, yupo Chidi, yupo Ambalulu, yuko Country Boy, Country Wizzy, pia vile vile ni kwamba yupo Hechi Baba, Stan Bakora pamoja na Dr. Kumbuka. Lakini wadhamini pia bwana ni wengi wamejitokeza, ikiwepo kuna kampuni ya mabasi imejitokeza, kuna EFM pamoja na TVE Tanzania, kuna Swahili Water, Smart Gin na kampuni nyingine kibao. So wadhamini wameshajitokeza, pia vile vile wasanii ndo hao, list imeshatolewa na mtu mzima mwenyewe Ibra, lakini Mwijaku anadai kwamba list haijaishia hapo. Pia vile vile ni kwamba Rayvanny bwana ameombea wasanii wake ambaye anamzungumzia hapa Mac Voice kwamba na yeye pia apate nafasi ya kwenda kuperform. So hiki ndio kitu ambacho kimezungumziwa sana, na hii interview bwana imesambaa kidogo mitandaoni, watu wengi sana wameiposti kuzungumzia hiyo interview, kwa sababu hapa kuna moja kati ya page hapo ameandika kwamba bwana Rayvanny kaomba kuperform show ya Ibra Mtwara. Ameeleza Mwijaku juu ya msanii wa kutoka WCB, na pia vile vile ni CEO wa lebo mpya ambayo pia iko chini ya WCB ambayo inafahamika kwa jina la Next Level Music, ambayo ina msanii mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Mac Voice. Ameomba kwamba kuhitaji kupata nafasi katika show ya Homecoming ya Ibra. Yeah. So hivyo ndo vitu ambavyo Mwijaku bwana amefunguka. Kiukweli ni vitu ambavyo vimeshangaza watu wengi sana kwamba hey, imekuwaje tena Rayvanny naye tena anaomba, imekuwaje Rayvanny anaenda kuomba kuperform katika show hii hapa ya Ibra ambayo ni show ya Konde Music Worldwide. Hii itakuwa ni kwa mara ya kwanza na ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana. Watu wengi sana kiukweli hawakutegemea hata kidogo kuona kitu kama hiki kinatokea kwa hali yoyote ile, lakini ndo hivyo sasa, mambo yamesha happen. Sasa tunataka tujue kwamba ni nini hasa kimesababisha haya yote, lakini hii issue ni kwamba kidogo imetuacha hoi. Tutaifuatilia kiundani zaidi kwamba nini kitaendelea, nini kitatokea, and then tutakuletea hapa hapa katika channel yetu. Lakini kwa sasa ukiwa kama mdau unalizungumziaje swala hili ambalo amelizungumza leo Mwijaku kudai kwamba Rayvanny bwana ameomba nafasi ya kwenda kuperform? Sasa hatujajua kwamba ni nafasi ambayo ameiomba yeye au amemwombea msanii wake Mac Voice kwenda kuperform kwa ajili ya kwenye tamasha hili la Homecoming la Ibra kule Mtwara katika uwanja wa Nangwanda Sijaona. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.